Za kipindi cha kwanza zimetamatika katika mtanange mwingine wa mchezo wa kimataifa wa kirafiki unaowakutanisha Young African kutoka Tanzania, lakini pia na timu ya taifa ya Somalia. Sio Yanga wala Somalia ambao wana ushindi, ila naweza nikasema kwamba ndani ya hizi dakika 45 za kipindi cha kwanza Somalia wamefanikiwa kupata bao, lakini pia na upande wa Yanga bao hilo wakarudisha. So sasa hivi niseme kwamba Yanga wana bao moja na Somalia, timu ya taifa ya Somalia wana bao moja, na bao la Yanga likifungwa na Chico wa Kubenza ushindi. Mchezo bado ni mgumu kwa timu zote, timu zote zinashambuliana kwa zamu, japo umiliki nikimaanisha possession iko zaidi kwa upande wa Yanga. Dakika 45 zimetamatika hivyo. Je, dakika 45 za kipindi cha pili zitatamatika vipi katika huu mtanange wa kimataifa, mchezo wa kirafiki Yanga dhidi ya timu ya taifa ya Somalia? Ni sehemu yako tu ya kujidai kwenye upande wa comment ya comment section. Asante.